Unaweza ukaona vitu ambavyo si vya rohoni, lakini kwa macho yasiyo ya kawaida. Nikasema unaweza ukawa uko hapa, lakini ghafla ukaanza kuona mahali mbali sana. Yale yanaitwa maono, na kipindi chake kinapoisha utaona hali ya kawaida imekurejelea. Maono ni hali ya mtu kugeuzwa macho yake yakaweza kuona vitu vya rohoni, na huwa hayawi endelevu. Huwezi ukawa umebebwa na maono miaka 2 unaona tu, unaona tu, unaona tu, ila ni vitu ambavyo vinatokea kwa kipindi tu cha muda kidogo, halafu unarejelea hali yako ya ubinadamu wa kawaida. Mungu alimuumba mwanadamu kwa asili ya wanadamu alionao mwanadamu. Maana yake mwanadamu hawezi kuwa kama malaika. Mwanadamu atabaki kama mwanadamu na ana uwezo wake kulingana na uumbaji wa Mungu. Ila unapoona vitu vya rohoni wewe mwanadamu, maana yake umeazimwa nguvu ambazo si zako kwa kuona kwa kipindi kile. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Lakini ndoto ni asili ya kawaida ya mwanadamu. Malaika hawaoti ndoto, lakini wanadamu tunaota ndoto. Malaika hawaoni maono, ila wanadamu tunaona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya muda kidogo kuona vitu vya rohoni, yale yanaitwa maono. Kuna watu wanaweza wakasema maono, anaulizwa maono yako kwa huduma ni nini? Maana yake focus ya kutazama kwako unataka iweje, au unafikiri nini, au umepewa nini? Lakini mimi nazungumza maono ya wazi yanayoweza kufanyika mtu akaona kitu ambacho si cha kawaida kwa kipindi tu cha muda kidogo, alafu ile hali ikageuka. Biblia inasema akavuliwa macho akaona. Ni Yoshua akavuliwa macho akaona. Maana yake macho yake ya kawaida yakapewa ganzi, yakainuka macho ya rohoni akaona. Lakini hii ilikuwa kwa kipindi tu cha muda. Baada ya hapo macho yake ya kawaida yakamrejelea. Tulijifunza kwa muda mrefu kidogo hapo. Lakini ndoto ni kuota ukiwa umelala. Tofauti ya maono na ndoto na mafunuo. Ndoto mtu anaota akiwa amelala ni hali ya Mungu kuweka connection na mwanadamu akasema naye. Hivyo Mungu anaweza akatumia ndoto akasema na mtu, na Mungu anaweza akatumia maono akasema na mtu. Kadhalika anaweza akatumia mafunuo akasema na mtu. Hivi vitu vyote vitatu vinaitwa mafunuo. Maana yake ni kufunuliwa kwa namna ambayo wewe hungeweza kufahamu, ila umepewa neema ya kufahamu. Nikasema hivi, zote ni njia za Bwana ambazo anazitumia kusema na mwanadamu. Lakini tukaona kuna vyanzo vikuu vitatu vya ndoto, maono na mafunuo. Chanzo cha mwanadamu mwenyewe, tukaona kwenye ndoto mtu anaweza akaota kwa sababu ya hali ya mazingira anayopitia. Lakini anaweza mtu akaona maono pia kwa mazingira anayopitia. Anaweza akakurupuka tu akaanza kuona, ni mazingira pia, lakini ni hali yako ya ndani inaweza ikaleta tafsiri. Kuna watu wanaona wachawi tu, lakini hawaoni malaika. Kwa sababu ya hali ya hofu inapokaa ndani yako, unaweza ukapelekewa kuona vitu. Na mara nyingi Mungu haleti maono yanayoweza kuleta hofu kwenye maisha ya mtu. Lakini ukaona maono alafu ukaogopa sana, ukajifungia, ukashindwa kutoka chumbani, hiyo ni roho ya hofu iliyoletwa kupitia maono uliyoona. Chanzo cha pili tunaona ni shetani anaweza kuleta ndoto na mtu akaona, akaota ndoto, akaifuatilia, akafikiri ni Bwana, kumbe si Bwana. Chanzo cha tatu tukasema ni Bwana mwenyewe anasema na mtu kupitia ndoto.
Bwana anasema na mtu kupitia maono. Bwana anasema na mtu kupitia mafunuo. Sasa leo nataka tujifunze aina mbili za mafunuo. Na nilisema kuna mafunuo na kuna maono na kuna ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijasema kuna aina ngapi za ndoto na kuna aina ngapi za maono, lakini nataka tujifunze aina mbili ambazo nimeziandaa za mafunuo. Wiki jana tulijifunza mazingira gani mtu anaweza akaona maono, mazingira gani mtu anaweza akaota ndoto, mazingira gani mtu anaweza akaona mafunuo. Huwezi ukawa unatembea ukaota ndoto, haiwezekani, ila utachukuliwa utaona maono. Lakini hapo nyuma, ili tusipoteane, nilikwambia kwamba kufunuliwa ni hali ambayo ufahamu wako unakamatwa, unapelekwa katika roho na unaanza kuambiwa. Ni jambo ambalo haliko live. Nataka uelewe kidogo, haliko live, ila ni jambo ambalo unaweza ukawa umeketi hapo, lakini ghafla ukasikia ufahamu wako unaanza kuongeleshwa, si kwa sauti kama hii inayosema, ila ukasikia kuna aina ya ushindani kwenye ufahamu wako, unapewa vitu, unaanza kufanya maamuzi kwamba hapana, nitafanya moja mbili tatu. Jana ulifanya, lakini leo unasema hapana, nitageuka upande mwingine nifanye hivi. Hiyo ni hali ya mtu kukamatwa katika roho na kuanza kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia maono ni hali ya macho kuona wazi wazi, lakini ni macho ya rohoni. Hapo ndipo utofauti wa mafunuo na maono. Wahubiri wengi wanaishia ndoto na mafunuo, lakini maono hawafiki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo mimi nakufundisha mafunuo na nafundisha aina mbili za mafunuo. Lakini tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 9 kwanza. Mungu atusaidie sana tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutajifunza aina mbili za mafunuo, sio ndoto wala sio maono, aina kuu mbili za mafunuo.
Amen. Tasoma Matendo 12 mstari wa kwanza
Mstari wa 5 mpaka wa 9.
Wa 5 mpaka wa 9. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakililinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako kanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Alizani kwamba anaona maono. Lakini nataka nikuonyeshe utofauti hapa. Biblia inasema Petro katika namna yote aliyokuwa anafanyiwa na malaika, lakini mwishoni anasema alidhani anaona maono. Hakuna neno lililoandikwa ambalo halina tafsiri kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maneno haya maana yake kuna maono ambayo yale aliyokuwa anayaona Petro sio maono. Haleluya. Yale aliyokuwa anayaona Petro sio ndoto. Ndio maana Petro anasema akadhani anaona maono. Nafikiri kuna kitu kinaanza kuingia kwenye moyo wako. Petro akadhani anaona maono, lakini kumbe hakuwa anaona maono. Kumbe alikuwa anaota ndoto. Hapana. Ni nini kilimpata Petro? Ni tukio gani lilitendeka Fanyia Petro kudhania, lakini ni nini kilichomuonyesha kwamba kumbe sio kudhania, ni kitu halisi? Mafunuo ya aina mbili yatakusaidia wewe kufahamu kitu ambacho Petro alikutana nacho. Sasa mafunuo ya aina ya kwanza ni Mungu kumfunulia mtu wako wa ndani bila wewe kuona kitu chochote. Ni hali ambayo Mungu anakamata ufahamu wako, anamshika mtu wa ndani, anaanza kumsemesha wakati wewe uko tu kawaida. Anaanza kumpa maelekezo, anaanza kumuonyesha namna atafanya. Haya, unashangaa mtu amefunuliwa, anakwambia nimefunuliwa. Anazungumza, amefunuliwa nini? Anasema kitu hiki kina nguvu za giza. Je, ulikiona? Atakwambia hapana. Uliota? Atakwambia hapana. Hukuona maono, hukuona ndoto. Ni kwa nini uligundua kitu hiki kina nguvu za giza? Njia hii ina nguvu za giza. Ni hali ya mtu wa ndani kusemeshwa na Roho Mtakatifu, akafunuliwa taarifa ambayo yeye hakuwa nayo. Piga Yesu makofi ya kutosha mno. Haleluya. Aina hii ya mafunuo imewasaidia wengi, na aina hii ya mafunuo imewapoteza watu wengi sana. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kinachokuja hakiwi halisi kwa hali ya uumbaji wa mwanadamu alivyo, ila kinakuwa ni kitu cha aina ya, yani kinakulazimisha wewe kukisadiki. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho ili ugundue ulisadiki kitu kilicho sahihi ni kuelekea kwenye matokeo ya kile kitu. Utakapofika kwenye matokeo ya kile kitu ndipo utaamini ya kwamba nilichokuwa nimekifunuliwa kilikuwa ni sahihi. Maana yake matokeo ya kile ulichofunuliwa kwenye fahamu ndicho kitakachothibitisha mafunuo haya yalitoka kwa nani. Kwa mwanadamu huwa hayaperform vizuri, kwa shetani huwa yamelenga mauti, kwa Bwana huwa yanakuwa yamelenga usahihi. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Hapa ndipo watu wengi anakuja tu kanisani anasema Bwana amenionyesha, Bwana amenionyesha, alinionyesha 1 2 3, na akawa amezungumza kitu sahihi. Lakini anapokuja akasema Bwana amenionyesha, kumbe chanzo cha kuonyeshwa kwake ni ufahamu wake. Mfano, umemuona mtu wazi anazini, au umepewa taarifa mtu huyu ni mzinzi. Ukija hapa usiseme Bwana amenionyesha huyu ni mzinzi. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Ila sema nilimuona mtu huyu akifanya zinaa. Maana yake ujue kuna ufahamu wa mwanadamu ambao unaweza ukang'amua. Ni mwanadamu tu umepita tu kwenye njia, yaweza kuwa kabisa ni program ambayo Bwana ameiweka ili upite ili uone, lakini kilichoona sio mwingine, ni wewe uliyeona. Iko tofauti kidogo na mtu aliyefunuliwa. Mtu aliyefunuliwa anaweza kufunuliwa kwa sauti. Sauti ni kufunuliwa. Nisikie nikwambie, ukisikia sauti, hayo ni mafunuo, sio ndoto wala sio maono. Somo ni gumu, lakini utaelewa. Kwa nini? Nitakwambia yafuatayo. Kwa sababu vitu vya rohoni vina sauti zao na vinawasiliana na vinaelewana na vina lugha zao. Ukiona unapata sauti ya kitu cha rohoni, umefunuliwa masikio kusikia. Hata saa hii Bwana anatenda kazi na malaika zake kwa kuwasiliana na kwa sauti zao, wewe huwezi kuzisikia. Lakini usiku utakaposikia sauti ya malaika, maana yake umefunuliwa kusikia sauti ya vitu vya rohoni. Haleluya, haleluya. Pige Yesu makofi ya kutosha. Bwana tusaidie tuelewe. Sasa nataka niseme mambo haya machache. Nataka niulize, je, na nataomba mtu anijibu. Je, malaika wanafanyaje kazi? Je, malaika wanaweza kufanya kazi katikati yetu bila sisi kuwaona? Naomba nipate jibu. Kama unajua kwamba malaika wanaweza wakafanya kazi katikati yetu Na wakafanikisha lengo lao bila sisi kuwaona. Wangapi wanasema ni kweli wanaweza kufanya hivyo? Pige Yesu makofi. Watu wengi wanasema malaika wanaweza kwenda wakafanya kazi katikati yetu na misheni waliotumwa na Bwana ikakamilika bila sisi kuwaona. Ni kweli, ndivyo ilivyo, na tukipewa neema tutaangalia maandiko. Ni kweli malaika wa Bwana wanaweza wakakufanyia mambo makubwa mengi, lakini wala usimuone hata mmoja na ukawa umefanikiwa. Sasa je, niulize swali tena. Malaika wa Bwana wanaweza kufanya kazi katikati yetu na kuonekana? Je, malaika wa Bwana wanaweza wakafanya kazi katikati yetu na sisi tukawaona? Hebu nyosha mkono kama huwa inawezekana jambo hilo. Pige Yesu makofi. Naona watu wamenyosha. Ni kweli. Hapo ndipo utakapogundua kwamba Mungu huwa anafanya kazi kwa namna aipendavyo, kwamba malaika wanaweza wakafanya kazi na wewe, wanaweza wakakulinda, wakafanya kila wanapofanya, wewe usiwaone. Hapo hutasema umeona maono, wala hutasema umeota ndoto, wala hutasema umeona mafunuo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimefanyika, lakini hukufunuliwa ukijua. Bwana anapokufunulia kitu huwa na makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la pili, tunaona malaika wanaweza wakafanya pamoja na sisi na sisi tukawaona. Hiyo ndio aina ya pili ya mafunuo. Piga Yesu makofi ya kutosha. Ukiona umemwona malaika, hukuota ndoto. Ukiona umemwona malaika, hukuona maono. Ila kimetendeka nini? Bwana amekufunulia kumuona. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho na malaika ni viumbe vya rohoni. Ukiona umekiona, maana yake ni nini? Maana yake umepewa neema ya kukiona. Na nataka usikie hivi niseme. Maono ni hali ya wewe mwanadamu kuchukuliwa macho yako kuwekwa katika ulimwengu wa roho. Yaani macho yako yakageuzwa yakawa rohoni, yakaanza kuona vitu. Hayo ndio maono. Mafunuo, malaika wenyewe wa rohoni wanajifunua kwako, si wewe. Wanajifunua kwako, maana yake wanakufuata katika mwili, halafu wewe unaanza kuwaona. Ndio tofauti ya mafunuo na maono. Piga Yesu makofi ya kutosha. Bwana akupe neema uelewe. Hapa nirudie. Maono, unachukuliwa wewe, macho yako yanageuzwa, yanaanza kuona vitu vya rohoni. Macho yako yanageuzwa na Mungu, yanaanza kuvitazama vitu vya rohoni. Mafunuo, malaika wa Bwana wanajifunua, wewe unawaona kwa macho haya ya kawaida. Haleluya. Unawaona kwa macho haya ya kawaida kama unavyoniona mimi. Tutaingia kwenye maandiko tutaona. Haleluya. Kwa hiyo utofauti wa mafunuo ni namna ya umepokeaje, yani kimekujaje kujaje hicho kitu. Ukija kwangu ukasema uliona maono, nikakuuliza ulionaje maono, ukasema niliongozana na malaika, tukaenda tukakaa tukala chakula, tukaenda mpaka mimi nafika naingia kulala usingizi, ghafla wakati ndio tumeaga, nikashangaa amepotea. Hayo ni mafunuo, sio maono. Na kwa hii nieleze tena, mafunuo ni utendaji kazi wa malaika wa live kwenye maisha ya mtu. Mafunuo ni namna ya malaika anaweza akatenda kazi na wewe kwa live, na unaweza akatenda mpaka mwisho na usijue kwamba ni malaika. Huko mwisho, naomba tuangalie maandiko kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tuangalie maandiko kidogo. Tuliona kwa Petro anasema ule mstari wa 9 kwamba akadhania anaona maono. Sasa tunatafuta kudhania kwake kama hakuwa anaona maono. Biblia haikusema sasa kama hakuwa anaona maono na hakuwa anaota ndoto aliona nini? Ndio hiki sasa nakwambia, aliona mafunuo, alifunuliwa kuwaona malaika wakafungua mageti.
Ilikuwa inawezekana malaika angeweza kufungua mageti, halafu Mungu akamwambia Petro kwa sauti, toka uende, na Petro angetoka. Lakini hivi vyote ni njia ambazo Mungu anaweza kuzitumia kutenda kazi. Nisiende mbali. Tuanze kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 14. Alafu tutafungua kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 9 mpaka 21.
Amen.
Tusome hapo
Luka sura ya pili mstari wa 8 imeandikwa, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
mpaka wa 14.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa majeshi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wakajitokeza kwa watu na watu wakawatazama, wakawaona. Haleluya. Wakawaona na wakawaambia mambo haya. Unapochunguza kwa ndani unaweza ukasema ni maono. Sikiliza nikwambie, wale malaika walijifunua kwa wale wachungaji. Kwa wale wachungaji wakawaona. Ndio maana wakaona hata jeshi la mbinguni. Halafu baadaye wakapotea. Utanielewa ninachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Malaika wanaweza wakaongea na sauti yao ikasikika, wao usiwaone. Tunaona wakati Samueli ni mdogo, wakati amekaa na Eli, ghafla Samueli alisikia sauti. Sauti iliyokuwa inaita ilikuwa ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye alijua anaitwa na mtu. Lakini hapa tunaona malaika walishuka wakasema. Kwa hiyo maana ingewezekana malaika wangeweza kusema tu na wale watu. Lakini waliamua wakashuka wakazungumza, wakawaona wazi wazi. Nitakwambia hapa mbele kwa nini ninajaribu kukufundisha kwa utaratibu ili uelewe. Mara nyingi sana nielewe, mafunuo huleta kiwango cha juu cha imani. Mungu anaweza kusema kwa sauti, lakini akijifunua huwa huna taswisi, kwa sababu hata hiyo sauti unayoisikia baadaye unaweza kusema nimeitwa na mtu, labda nimeitwa, lakini utakapoona vitu wazi wazi huwa viwango vya imani yako vinainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 9 mpaka 21. Aina ya pili ya mafunuo. Nimekwambia ya kwanza ni mafunuo, Mungu anazungumza na ufahamu wa mtu, anajifunua. Unaweza ukaingia Roho Mtakatifu akasema na wewe, ukafungua Biblia tu ghafla mahali ukakuta umepokea majibu. Hayo ni mafunuo. Lakini ya namba ya kwanza. Namba ya pili ni mafunuo ambayo Mungu anajifunua kwako wazi wazi. Ndio analeta malaika wazi wazi, wanaonekana kwako wazi wazi. Hii ndiyo inaitwa mafunuo. Mungu amejifunua. Na mafunuo haya ndiyo bora kuliko haya ya kwanza. Narudia kusema hizi aina mbili za mafunuo. Mafunuo ya kusikia tu nafsini mwako vinaongea vitu, unasema okay, unafanya na kweli na kuwa ndivyo. Oh, Bwana amenifunulia, kesho yangu itakuwa sawa. Lakini mafunuo bora zaidi ni mafunuo haya namba mbili ya Bwana kujifunua kwako waziwazi. Na hii ni kwa watu maalum. Watu hawa maalum ni watu wa aina gani? Ni watu walio karibu sana na Mungu. Bwana akupe neema ukawe karibu na Bwana, ili Bwana ajifunue kwako wazi wazi.
Kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 9 mpaka 21. Tusome habari za kina Manoa.
Tasoma kwa jina la Yesu. Amina. Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 9 imeandikwa, Mungu akasikize sauti ya Manoa. Nitarudia. Mungu akasikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijalia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kilicho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsogezea Bwana, kwa kuwa Manoa hakujua kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani, ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kukutukuza. Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu? Kwa kuwa jina hilo ni jina la ajabu. Basi Manoa akamtoa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia. Kwa maana ikawa mara huyo mwali wa moto ulipaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni. Huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu. Nao Manoa na mkewe wakaangalia, wakainama kifudifudi. Lakini malaika wa Bwana hakumtokea Manoa tena wala mkewe. Ndipo Manoa alipojua kwamba ndiye malaika wa Bwana. Manoa akamwambia mkewe, hakika yetu tutakufa sisi kwa sababu tumemwona Mungu.
Panatosha.
Amen.
Piga Yesu makofi ya kutosha. Ni habari ndefu kidogo, lakini ili zitusaidie. Manoa mara ya kwanza mkewe akamuona malaika. Kama ambavyo tumetiwa, malaika anaweza akasema wewe usimuone, lakini malaika anaweza akaja live. Sasa hapa mafunuo yaliyotokea kwao, malaika alikuja live akasema na mke wake. Aliposema na mke wa Manoa, lakini baadaye akaja akasema na Manoa. Tunaona hapa mwishoni Manoa anasema ah! Kwa sababu hapa juu tunaona Manoa anasema hakujua kwamba huyu ni malaika. Mwishoni baada ya tendo lililotokea kutukia, unajua ilitendeka nini? Malaika aligusa ile dhabihu, moto ukashuka na ile dhabihu ikateketea. Wakati moto unawaka, mwali wa moto uliotoka kwenye madhabahu, maana yake kale unajua huwa kuna kacheche huwa kanaweza kakapanda kutoka kwenye moto, yeye akakadandia pale juu akaondoka nako. Manoa akaangalia akasema, huyu sio mtu wa kawaida. Yeye awali alikuwa anajua anazungumza na mwanadamu, hata kama alikuwa ameambiwa, lakini alikuwa haelewi. Hapa mwishoni ndipo alipoelewa kwamba kumbe ni Bwana. Ukitokewa na namna ya jinsi hii, wewe unaona mafunuo. Pige Yesu makofi ya kutosha. Hiyo sio ndoto wala sio maono. Maono nimekwambia ni macho yako ya nyama yanageuzwa, lakini mafunuo ni hali ya malaika kujidhihirisha kwa uwazi kwako, kwa namna ambayo Si ya kawaida. Mwishoni utakuja kugundua, hey, kumbe yule alikuwa ni malaika. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Hayo ni kwa jinsi, kwa nini yanatendeka hayo? Mungu anapojifunua kwa namna hiyo ni kwamba macho yako yatakuwa yanaona mambo ya mwilini na macho yako at the same time yanamuona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie vizuri. Manoa hapa hakuwa rohoni, alikuwa kawaida. Anamuona malaika, anamuona ni malaika, ni mtu. Mpaka anafika wakati anamuuliza, wewe ni nani? Jina lako. Labda angeambiwa jina angesema wewe umetoka ukoo gani? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kama mtu, lakini kumbe ni malaika wa Bwana ameleta habari. Pokea hii neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapo malaika watakuja kwako kama watu, lakini kumbe wamebeba kitu kwa ajili yako. Bwana akutie nguvu ili upate kuwatambua mapema, ili uombe chochote kwa jina la Yesu upewe, ile itakuwa ni saa yako. Haleluya. Itakuwa ni ajabu sana watakapoondoka ndio ukagundua ni malaika. Utakuwa ulikuwa na maswali, umepoteza neema ya kuuliza. Sijui kama unanielewa. Narudia kusema maono ni hali ya wewe kuchukuliwa macho yako kugeuzwa kuona vitu vya rohoni. Mafunuo, vile vitu vya rohoni unaviona kwa macho yako ya kawaida, unasema navyo, unavizungumzisha na vyenyewe vinazungumza. Wakati huo unaviona vile vya kawaida, mama yako yuko pembeni naye unamuona, baba yako yuko pembeni naye unamuona, watoto wako wapo unawaona, na vile vya rohoni unaviona. Maana yake vyenyewe vimekufuata wewe mwilini. Haleluya, haleluya. Makofi ya kutosha kwa Yesu aliye hai. Hebu tusome tena kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Sijui tuandike tu sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 20.
Jina la Yesu.
Amen.
Kitabu Waamuzi 6:11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri. Na mwanae Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Midiani kama mtu mmoja.
Ndio.
Mstari wa 17. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Bwana, malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake.
Hapa ndio point nataka uikamate. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo yake. Endelea.
Iliyokuwa mkononi mwake. Akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani.
Ndio.
Ukaiteketeza ile nyama.
Mstari wa 22.
Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu,
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana,
e Bwana, kwa kuwa nimemwona Bwana na uso.
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Amen.
Pige Yesu makofi ya kutosha. Kuna vitu viwili nataka nikufundishe ili uweze kuelewa kidogo hii maono, ndoto na mafunuo. Sikia, andika wewe unayeandika hapa, andika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:20 mpaka 38, utasoma nyumbani. Kuna visa vitatu vinafanana fanana, lakini nataka Ujue hivi vitu. Tunaona kwenye Waamuzi sura ya 13, Manoa malaika hakugusa kwa wazi. Biblia haionyeshi aligusa kwa wazi ule moto ukashuka, ila ghafla lilitokea tu wimbi la moto likatafuna ile dhabihu. Lakini tunaona hapa wakati wa Gideoni, Biblia inasema malaika akanyoosha ncha ya fimbo yake akagusa, alipogusa moto ukawaka. Jambo hilo nalo ukirudi kwenye kitabu cha Wafalme, wakati Elia analeta moto, malaika hawakujifunua katika kutenda kama walivyojifunua kwa Gideoni, ila alishangaa tu wakati Elia anaomba moto ushuke, moto ulishuka bila kumwona malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kina Gideoni Mungu akajifunua wazi na akawa anaonekana wazi na akawa anajibizana na yeye. Nataka nikutie moyo, mafunuo mara nyingi huwa yanakuwa wazi wazi, ni matukio yanayotukia ya wazi wazi, yanayodhihirika wazi wazi. Hayo sio maono. Mafunuo ni yale yanatendeka full, yaani unaona vile vitu katika uhalisia na kile unachokiona ndicho kimeshatendeka saa hiyo. Mafunuo unaweza ukaona mafunuo yanaweza kwenda kutimia baada ya mwaka. Maono unaweza ukaona maono leo yakatimia mwaka ujao. Mafunuo unapoliona saa ile ile ni jambo linalotendeka. Pige Yesu makofi ya kutosha. Lakini tunaona hapa mwishoni Gideoni anafika anasema, ule wangu kumbe nimemwona Bwana. Haleluya. Nimemwona Bwana, anapata hofu. Hajui alikuwa anaona maono au ndoto. Lakini nataka nikwambie alikuwa yuko live hivi. Anaona, anaenda anachukua wanyama, anachinja, analeta, anaona. Hayo ni mafunuo, malaika amejifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo malaika huwa wanajifunua kwetu wakati wanatenda kazi, na wanaweza wakatenda kazi na wasijifunue. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo 18, wewe andika. Na sifikiri kwa sababu ya muda, tuna muda wa maswali. Baada ya neno la pili kupita tutakuwa tuna maswali tuandae. Sasa tutaenda kwa ufupi ili tupate huo muda. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, nataka tuzungumze tu, wewe andika Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, utaenda kusoma nyumbani. Ibrahimu hakuwa anaota ndoto. Ibrahimu alikuwa anaona mafunuo ya wazi kama huyu Gideoni na kama wakina Manoa. Ndio nilikwambia hapo nyuma kwamba mafunuo huleta kiwango cha juu cha imani. Ibrahimu saa ile sio mara ya kwanza kusema na Mungu. Sio mara ya kwanza. Ibrahimu amekuwa akisikia sauti ya Mungu muda mrefu, na wakati huo alianza kusikia tangu kijana, na huu wakati alikuwa ni mzee. Bwana asifiwe sana. Ghafla akawaona malaika, akaenda akijua ni watu. Ibrahimu asili yake alikuwa ni mkarimu. Kwa hiyo alipowaona wale watu, kwa kuwa ni mwana wa Mungu, kwa kuwa ni mtu ampendaye Bwana, alihisi ndani ya wale watu kuna kitu kisicho cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Aliona hawa watu ni watu special. Anawaona ni watu, tena akawaona ni watu special, ngoja nikawasalimie, yumkini wana jambo kwa ajili yangu. Bwana anapojifunua kwako, usipoteze hiyo fursa. Mpigie Yesu makofi. Yesu anaweza kujifunua kwako katika umbo la mwanadamu wa kawaida, tena ambayo unamfahamu. Pewa neema aliyokuwa nayo Ibrahimu, kwa mbali akawajua hawa wana kitu cha kimungu kwa ajili yangu. Haleluya. Biblia inasema akawafuata akawakaribisha. Alipowakaribisha wakawa pamoja naye, akawaambia ngoja niwaandalie chakula. Hakuwa anaota ndoto wala maono, yale ni mafunuo ya wazi. Watu watatu wamekuja nyumbani kwake, anawaandalia chakula. Na hii ufahamu, alipoambiwa mwakani Mwakani miezi kama hii Sara atakuwa na mtoto. Sara aliyekuwa anasikia ndani akacheka. Ndio ujue kwamba hakuwa anajua kwamba anazungumza na Mungu. Na Ibrahimu hakuwa na ufahamu wa kwamba huyu ni Mungu. Mwishoni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara akacheka. Wale malaika waliokuwa wamejifunua kwao wakawaambia kuna nini, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Ibrahimu saa ile alikuwa anahitaji muujiza wa namna hiyo. Kwa nini? Alishapoteza kiwango cha imani. Hujaelewa lakini utaelewa. Ibrahimu alishaambiwa kwamba Sara atazaa mtoto. Alishaambiwa kwamba utapata mtoto. Lakini Ibrahimu kwa sababu ya muda mrefu umepita, akawa ameshafika mahali ka kiwango ka imani kake kakaanza kuteteleka kwa sehemu. Akaambiwa na Sara, na Sara naye imani ndio ikawa imeisha kabisa. Akamwambia mtoto wake, akamwambia mume wake, mchukue huyu mjakazi wangu uzae naye mtoto ili awe mrithi kwenye mali zetu. Kama Ibrahimu angekuwa na kiwango cha juu cha imani bado angesema no, Bwana aliniambia kwa ajili ya wewe tutapata mtoto. Pige Yesu makofi. Lakini Ibrahimu ni baba wa imani. Aliyoyapitia wewe hata robo ukipita hutoki. Haleluya, haleluya. Lakini alifika mahali akachoka. Inawezekana kuna vitu unapita, unafika wakati unachoka. Bwana ataleta mafunuo ya wazi wazi kukutia moyo. Haleluya, haleluya. Baada ya kuchoka kwake akaja kwa mafunuo Mungu, si kwa sauti tena. Hebu sema si kwa sauti, ila ni kwa wazi wazi Bwana alishuka. Na ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukija kanisani ukaniambia hivyo, nitakwambia mtoto wangu, hapo Bwana alikupa mafunuo ya kumuona Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Nilikwambia mafunuo yanaongeza kiwango cha imani. Nakwambia utafurahi sana ukimuona Bwana kwa macho ya nyama. Hiyo hali yako ya rohoni ikija ikageuka ukamuona kwa hali ya wazi, malaika wanatenda kazi pamoja na wewe, hata utaacha kazi, utakuwa na shida kanisani. Tena utasema hakika mimi ni mwana wa Mungu. Ni tu kwa sababu macho yako ya nyama yameona vitu vya rohoni vimekutumikisha, vimetumika pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha imani watu wanaoona mafunuo huwa kinakuwa juu. Kwa nini? Anaona vitu vya rohoni, anamuona wazi, wanakula pamoja, wanafanya. Baadaye anasema kumbe Bwana alinitokea kwa namna hii. Imani yake inakuwa juu kwamba hakika hata alilosema linatokea. Pige Yesu makofi ya kutosha. Mungu akubariki sana. Tumejifunza aina mbili za maono, aina mbili za mafunuo. Mafunuo ya mtu wa ndani kuzungumza na Bwana, kusikia sauti. Kwa mfano, wakati mtumishi wa Mungu Samueli anasikia, yale ni mafunuo, anasikia kwa sauti ambayo si sauti ya kawaida. Lakini mafunuo ambayo ni ya wazi wazi ni mafunuo mazuri mno. Pewa neema ya kuyapokea mafunuo ya namna hii.